Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema aliyotuneemesha, na tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya katika nyumba yake hii, tuomba Allah tukusanye peponi pamoja chini ya rahma yake. Ikhwani fillah, khutba yetu ya Ijumaa hii ya leo tutaangazia neema ambayo Mwenyezi Mungu ametuneemesha na ni neema ya amani. Kando na hayo, inapotokezea fitna, kuna mwongozo gani mimi na yeye tutakana tufuate kulingana na Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alahibba, neema za Mwenyezi Mungu kwetu ni nyingi, na hata ukijaribu kuzihesabu hutaweza kuzifikia idadi. Allah subhanahu wa ta'ala bainisha katika Qur'an asema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Leo ukisema ni hisabu neema ambazo Allah amenipatia mimi, moja, mbili, tatu, Allah asema huwezi kuzikusanya, ni nyingi, na wewe pia ukijaribu ni nyingi. Kando na hayo, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, alam tarau anna Allah sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batinah. Mwenyezi Mungu asema, nyinyi wanadamu hamuoni neema ambazo Allah alizowapatia zinazoshuka kutoka mbingu na kutoka ardhi? Hamuoni hizi neema? Neema nyingi kiasi cha kuwa zingine mnaziona na macho zenu na zingine hamuyaoni. Kuna yanayodhihirika na kuna iliyofichika. Iliyodhihirika mavazi, neema Mwenyezi Mungu amekupa, na iliyofichika neema ya afya. Ayuha alahibba, ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimshukuru alikuwa akisema salawatu rabbi wasalamu alayhi, akisema Allahumma lakal hamd ghaira makfiyin wala muwaddi'in wala mustaghnan anhu rabbana. Alikuwa akisema dua hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari. Alikuwa akisema Allahumma, e Mola wangu, lakal hamdu, na kuhimidi wewe, ghaira makfi, hata nikikushukuru na kukuhimidi namna gani najua haitatosha, wala muwaddi', wala hujawahi kuniacha, wala mustaghnan anhu rabbana, wala hakuna siku moja nimeweza dakika moja kukaa bila wewe. Na naam, mimi na wewe Allah ametuneemesha, na hata tunatakana tumshukuru, na hata tukimshukuru haitatosha shukrani tunayoileta. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu hasemi nishakufanyia kutosha, nimekuacha. Mwenyezi Mungu hajatuacha, bado endelea kutupatia neema. Na juu yake Mwenyezi Mungu alipokuneemesha huwezi kufika level ukasema hapa ilipofika sitaki tena neema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu bado unaendelea kuhitaji. Ayuha alahibba, Nabillahi Daud alayhi salam, kama ilivyokuja katika athar, alikuwa akisema ya Rabb, kaifa ashkuruka wa shukri laka ni'matu minka alayya, ewe Mola, nikushukuru vipi umenineemesha. Ni mtume Mwenyezi Mungu, ni mfalme, alikuwa na ibada. Nabillahi Daud alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimfungulia kila mlango wa khairi ya dunia na ya akhira, ya dini na ya dunia na ya akhira. Akasema, ewe Mola, nianze kukushukuru wapi? Where do I start? Sijui nianze wapi. Na pia kule kukushukuru ni neema umenipatia mimi, nikukumbuke niweze kushukuru, kwa sababu wengi wanaopewa hawajui hata kushukuru. Sasa mimi kukushukuru, hiyo pia ni neema nyingine, hata sijui nianze wapi, kwa sababu wengi hawamshukuru Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'an al-Karim, wa qalilu min ibadi ash-shakur, ni wachache katika waja wangu ambao hunishukuru. Ayuha alahibba, neema hizi ni nyingi, na tukiamua kuzihesabu tutashindwa kuzihesabu kwa wingi wake, wala hatuwezi. Lakini kando na hayo, kuna neema ambayo huonekana wanadamu hawatilii maanani wala hawaoni umuhimu wake. Na neema hii hatuwezi kuishi bila hii neema. Na neema hii kila mmoja ahitaji. Ukiwa peke yako wahitaji, ukiwa na familia yako au jamii wahitaji. Neema ambaye maisha haiwezi kuwa na utulivu bila hii neema. Neema ambayo ikikosekana basi khairi nyingi tutakosa. Neema ambayo Mslamu na asiyekuwa Mslamu yahitaji. Neema ambaye mdogo na mkubwa yahitaji. Neema ambaye maskini na tajiri yahitaji. Neema ambaye hakuna neema baada hayo hiyo neema baada Uislamu kama neema hii. Nayo si neema nyingine, ni neema ya amani. Mwenyezi Mungu kukupatia amani. Sote twahitaji, Waislamu wasiokuwa Waislamu, wadogo kwa wakubwa, tajiri kwa maskini. Neema hii ndio neema bora baada ya Uislamu, ni neema ya afya na neema ya amani na neema ya riziki. Ayuha alahibba, neema hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakumbusha Quraish alipomtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliwaambia waambie kwamba nimewaneemesha hawa nikawajalia kwamba wapate amani. Awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay. Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, emu waeleze Quraish, hawaoni kwamba mimi nimewapatia neema ya amani? Kando na hayo, Mwenyezi Mungu awakumbusha Quraish, awaambia neema hii ya amani sikuwapatia wengine, nimewapatia nyinyi. Mwenyezi Mungu asema awalam yarau anna ja'alna haraman amina wa yutakhatafu an-nasu min hawlihim. Allah asema nyinyi wa Quraish, wenyeji wa Maka, neema ya amani niliyowapatia hamuoni? Neema hii majirani zenu wamekosa, hamuoni hii neema ambayo nimewapatia? Kwa nini hamutaki kumwamini mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini hamutaki kufuata Qur'ani? Kwa nini muendelea kuabudu masanamu? Na nimewapatia neema ya amani, neema ambayo majirani zenu wamekosa. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhatafu an-nasu min hawlihim. Nyinyi hamuoni kwamba hii neema nimewapatia nyinyi na waliokuwa majirani zenu wamekosa? Watu wanakuwa ni wenye kukosa neema hii ya amani. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia Quraish, kuweni na imani na muniabudu na munishukuru kwa neema hii ya amani niliyowapatia, aliposema falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah asema mwabuduni Mola wa nyumba hii tukufu ya Al-Kaaba, Mola ambaye aliyowalisha mlipokuwa na njaa na aliyowapatia amani badala na akaondolea hofu na kutokuwa kwa amani. Neema hii Allah awakumbusha Quraish na kueleza kwamba nimewapatia hii, nikawapatia amani, wengine nimewanyima, niabuduni mimi na mimi ndo nimewaletea amani. Mwenyezi Mungu asema. Ayuha alahibba, na masahaba ridwanullahi alaihim baada ya kupata nguvu walikuwa wakiteswa, walikosa amani, walikosa raha, walipigwa vita, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia nusra, akawapatia uwezo, akawajalia wao ndo wako juu ya Makuraishi, mpaka Mwenyezi Mungu akawajalia kwamba Maka imerudi katika mikono yao, bali Jaziratul Arab imeingia katika mikono yao. Allah anawakumbusha masahaba, waambia kama ilivyokuja katika Suratul Anfal, wadhkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ard, kumbukeni wakati iliyopita kulikuwa na wakati mulikuwa ni wachache, you are very few, mustad'afuna fil ard, na mulikuwa ni wanyonge, mulikuwa ni madhaifu katika ardh, takhafun, mulikuwa mkiogopa, hamuna amani, mwapiga vita, mnakuwa ni wenye kuteswa. Takhafuna yatakhatafa an-nasu, na muogopa, takhafuna yatakhatafakum an-nasu, na muogopa kwamba watu waje kuwateka na kuwa vita. Faawakum, Mwenyezi Mungu akawachukua akawapatia utulivu, wa ayyadakum binasri, akawapatia nusra, wa razaqakum min at-tayyibat, na akapatia neema na mazuri, la'allakum tashkurun, ili mpate kushukuru. Hata baada ya watu kuingia katika Uislamu, Wale wachache Allah anamkumbusha Bilal, Allah anamkumbusha Abu Bakar, Allah anamkumbusha Umar, Allah yamkumbusha Abdurrahman ibn Auf, Allah yakumbusha masahaba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi mulisahau kulikuwa na wakati hakuna amani, mulikuwa wachache, mulikuwa madhaifu, mwaogopa. Kisha nikawapatia nusra, nikawapatia support yangu, nikawapatia riziki, nikawapatia amani, la'allakum tashkurun, ili mupate kushukuru. Allah yuwakumbusha waja wake anapowapatia neema hii ya amani. Maashara almuslimin, kuna mengi tuweza kusema juu ya amani, lakini amani inapopatikana khairi hupatikana. Bali Allah subhanahu wa ta'ala awaahidi waumini kwamba atawalipa mazuri duniani na atawalipa mazuri kesho akhira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Na katika mema ya dunia ambayo Allah amewaahidi, mazuri ambayo Mwenyezi Mungu amewaahidi waumini wanapokuwa ni waja waliokuwa na istiqama, ni kwamba nitawatunuku amani na kuwapatia neema hii ya dunia. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Mwenyezi Mungu asema wale ambao walioamini na imani yao walikuwa ni wenye kuidhihirisha na wakawa imani yao ni ya ukweli, haina shaka, basi wakaepukana na ushirikina na balaa. Allah asema hawa nitawapatia amani. Amani ni zawadi kutoka Allah. Amani ni neema Mwenyezi Mungu humpatia mu'min kama zawadi. Katika khairi ya dunia Mwenyezi Mungu humpatia mja ni amani. Tumomba Allah asitupokonye neema hii. Neema hii ikipatikana ya amani, basi nchi huwa na khairi, watu huwa na amani katika dini yao, dini yako inakuwa na khairi, waswali wafunga, hauna tabu. Amani inapopatikana, nafsi yako inakuwa na amani, huogopi, huuawi, huibiwi. Unapokuwa na amani, heshima yako inahifadhika. Hakuna mtu anayekuja nyumbani kwako kuchukua wasichana wako na kuwafanya atakavyo, kwa sababu kuna amani. Damu yako inahifadhika, mali yako inahifadhika, nafsi yako inahifadhika, dini yako inahifadhika, neema hii ya amani ikipatikana. Lakini pindi neema hii ikikosekana, mambo haya yote yanaingia katika hatari. Dini yako inaingia hatari. Tulipokuwa na maandamano, si Alhamisi ya jana, Alhamisi iliyopita, nilikuja kuswalisha salatul isha msikiti wa Jamia hapa. Mambo yalipotulia nikaja nikaswalisha salatul isha. Kawaida salatul isha sehemu hii ya mbele msikiti, sehemu ya zamani hujaa, na baadhi ya sehemu ya Swahili darsa na Green Zone na pia Oromo darsa area watu hujaa. Ukihesabu ni watu 1500 takriban. Lakini kwa sababu ya maandamano na amani kukosekana, nimekuja kuswalisha Isa Alhamisi hiyo, nikiangalia nyuma nikihesabu ni watu 11. From 1500 to 11 people. Amani ikikosekana, dini yenu inaingia hatari. Amani ikikosekana, Mwenyezi Mungu haabudiwi vizuri. Amani ikikosekana, mali yako inaingia hatari. Ni mangapi ambayo yamefanyika na maduka kuvunjika, na maduka kuvunjwa na watu kukosa mali yao. Baina ashiyatin wa duhaha, usiku mtu alipolala alikuwa tajiri, asubuhi ikifika amekuwa maskini zero, bali ameingia deni, bali amefilisika, ameingia negative. Mali imepotea, dini inapotea, nafsi inapotea, watu wanauawa. Amani inapokosekana. Amani inapokosekana, kando na dini, kando na riziki na mali kukosekana, kando na nafsi kukosekana, pia heshima yako inaingia hatari inapokosekana amani. Nini inawazuia waovu na wahuni kuja nyumbani kwako kuchukua wasichana wako kufanya wanavyotaka? Lakini panapokuwa na amani, hakuna mtu aweza kufanya hivyo.
Ayuha alahibba, ndio maana Rasul sallallahu alayhi wasallam atuambia sisi umma wake, ukiwa ni mwenye kuamka asubuhi na Mwenyezi Mungu amekupa neema tatu, wewe ujue hakuna mtu tajiri duniani kama wewe. Neema zote za dunia Allah amekupatia ukiwa na hizi neema tatu. Qala sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi Jami' Tirmidhi, man asbaha minkum aminan fi sirbi muafan fi jasadi indahu qutu yawmi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atuambia, yeyote kati yenu anayeamka kati yenu asubuhi, siku hiyo umeamka aminan fi sirbi, kuna amani, hakuna vita, hakuna balaa, hakuna fujo. Muafan fi jasadi, umeamka una afya leo, alhamdulillah, si mgonjwa. Indahu qutu yaumi, na una kitu ya kula leo, asubuhi umekula kitu ama dhuhuri leo umekula kitu. Qala sallallahu alayhi wasallam, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyu ni kana kwamba amepewa dunia yote kwa mpigo mmoja. You are the richest person today if you had these three things. Kuna amani, umekunywa chai, una afya katika mwili. Ar-Rasul anakuambia you are the richest person today. Semeni alhamdulillah, alhamdulillah. Lakini amani peke yake imekosekana Alhamisi, watu kutoka 1500 salat al-isha mpaka watu 11. Mali imekosekana, nafsi zimekosekana. Ayuha alahibba, neema hii mitume wa Mwenyezi Mungu wameifahamu. Mitume wa Mwenyezi Mungu wameongozwa na Allah, na katika kuongozwa na Allah wanajua ni mambo gani ndo muhimu kuliko mingine. Uzuri wa kuwa na ilmu si eti kwamba utakuwa na uwezo wa kujua hii ni sawa na si sawa, hiyo utajua, lakini unapokuwa na ilmu unajua katika mazuri mawili gani ndo muhimu zaidi na katika mabaya mawili gani ndo ovu zaidi. Unapokuwa na ilmu unakuwa na nur na basira, na mitume Mwenyezi Mungu ndo amepewa nur iliyokuwa kubwa zaidi na ilmu kutoka Mwenyezi Mungu. Nabillahi Ibrahim alayhi salam aliamrishwa na Mwenyezi Mungu aanze mji na nchi. Hakuna mtu ameko, yeye ndo ameanzisha Makka. Akaambiwa ajenge Al-Kaaba, nyumba ikusudiwe, watu waikusudie. Alianzisha mji huo ni Nabillahi Ibrahim alayhi salam. Ndio maana mpaka sasa kuna athari yake, kuna makamu Ibrahim. Alipoanza mji huo wa Makka na alipojenga Al-Kaaba, alianza kumwomba Mwenyezi Mungu mambo ambayo mji huu unahitaji. Alijua ya kwamba ili Makka ipate kuenea, ili Makka khairi yake ipate kuenea na utulivu upatikane na khairi ibakie na mazuri yaenee, alijua amwombe Allah nini. Baada ya kujenga Al-Kaaba na kumaliza, na akajua kwamba hapa watakuja watu kuishi, alimwomba Mwenyezi Mungu akasema, Allah yatueleza, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Alimwomba Allah akasema, ee Mola, na kuomba nchi hii ijalie papatikane amani, na utujalie mimi pamoja na vizazi vangu na watoto wangu, tujalie tuwe ni wenye kukuabudu wewe. Na katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu atueleza dua aliyoomba Nabii Ibrahim alipoomba mara ya pili, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Akamwomba Mwenyezi Mungu akasema, ewe Mola, nimeanza mji huu na nchi hii, na kuomba jalia nchi hii ipatikane amani na utupatie riziki. Huku alimwomba Allah mjalie awe ni mwenye kusimamisha ibada, awe ni mtu wa tauhid, lakini kabla kuomba ibada aliomba amani mwanzo.
Kwa sababu alikuwa yajua ibada hakuna bila amani. Na aya ya pili katika Suratul Baqara niliyosomea, Rabbi ij'al hadha baladan nakira, na ile nyingine ni taarif Suratu Ibrahim albalad. Akaomba akasema, ya Rab, na kuomba utupatie riziki, lakini kabla hujatupatia riziki mwanzo tupatie amani. Kwa nini? Kwa sababu riziki ukiwa nayo na hakuna amani, hauwezi kula kwa raha, bali huwezi kwenda kutafuta riziki. Na ushahidi ni maandamano ya juzi, fujo ilipoenea, hakuna mtu alikwenda kazini. Hata pia mimi imam nilijipatia off, sikuja kuswalisha. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kwenda kutafuta riziki. Hao ndo mitume Mwenyezi Mungu, walijua neema hii ya amani, wakafahamu umuhimu wake, mpaka wakajua ya kwamba mwanzo amani ndo mwanzo, kisha riziki baadaye. Amani ndo mwanzo, kisha ibada baadaye. Kwa sababu neema hii ikikosekana, la din wala dunia. Ayuha alahibba, inapokosekana amani, shari huenea. Mwanzo hakuna ibada hufanyika inavyotakikana, famili hukosekana, hatuungi kizazi. Juu yake wanaokuwa wagonjwa hawapati kutibiwa. Na watu inapokosekana amani, watu pia huhama miji yao, bali wengine huhama nchi zao mpaka wakawa refugee. Kando na hayo, familia moja wanatafutana, wengine uko wapi, uko wapi, familia inavunjika na watu wanapoteana. Ahadi huvunjika na hakuna biashara hufanyika, bali kutafuta riziki huwa ngumu, na watu tabia zao zinaanza kubadilika, shari inaanza kuenea, uongo, uwizi, maovu yanakuwa ni yenye kuenea. Inapokosekana amani, watu hukosa nafsi, watu huuawa. Mtu huuawa bila dhambi, mtoto mdogo kupigwa risasi. Bi ayi dhanbin qutilat, kwa dhambi gani mtoto huuawa? Miaka 12 mtoto, risasi 12. Mtoto ambaye hana dhambi hatakufa. Nafsi hukosekana. Kina mama hukuwa ni wajane, waume zao hukosekana wakauawa, na watoto huwa mayatima wakakosekana mababa. Hii yote hupatikana pindi amani hukosekana. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala asitupokonye neema hii. Ayuha alahibba, na katika malipo Mwenyezi Mungu hupatia watu, Mwenyezi Mungu ukiwa mzuri atakulipa mazuri duniani na atakulipa mazuri kesho akhira. Na ukiwa muovu Mwenyezi Mungu atakupa adhabu duniani na atakupa adhabu kesho akhira. Allah subhanahu wa ta'ala katika mbinu ambazo anazozitumia kuwapatia watu adhabu duniani ni kuwapokonya amani wanapomuasi. Mwenyezi Mungu asema, faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawfi bima kanu yasnaun. Allah asema katika Suratu An-Nahl, hao walioniasi nimewapokonya chakula na riziki na nikawanyima amani. Kwa nini? Bima kanu yasnaun, kwa yale walioyafanya na kuyatenda. Ukosefu wa amani ni mbinu ya adhabu Mwenyezi Mungu hutumia kuwatia adabu waja wake, hofu inapoenea. Maashara almuslimin, kuna mengi tungeyasema, lakini wakati hauruhusu. Katika nukta hii ya amani, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hakuwa ni mwenye kupenda vita wala hakuwa ni mwenye kupenda faudha. Kukiwa na khiari baina vita na amani, alikuwa akitanguliza amani, bali alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu ampatie amani, kama ilivyokuja katika hadith fi Jami' Tirmidhi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kila mwezi unapoonekana, mwezi unapoandama, New moon has been sighted. Kesho ni tarehe 1 Ramadhan, kesho ni tarehe 1 Shawwal, kesho ni tarehe 1 Dhulhijja, kesho ni tarehe 1 Muharram. Akisikia mwezi umeonekana, alikuwa akiomba, ya Rabbi, mwezi huu ujalie kupatikana amani, kusiwe na vita. Alikuwa akiomba dua hii akisema, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wassalamati wal islam wat tawfiq lima tuhibbu wa tarda. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba amani, asema ya Rab, mwezi huu wa Ramadhan, mwezi huu wa Dhulqa'da, mwezi huu wa Muharram umeingia, jalia kupatikane na amani na imani na usalama na Uislamu upatikane. Je, wewe ushai kumwomba Allah akupe amani? Baada ya siku mbili mwezi wa Muharram utaingia mwaka mpya 1446, 1446, new year new month. Je, utafuata sunna Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Unyoshe mkono useme Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiq lima tuhibbu wa tarda. Hivyo ndo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa yajua umuhimu wa amani, na sisi wafuasi wake tutamfuata kutafuta amani, wala hatutafuti vurugu. Ayuha lahiba, nimalizie nukta hiyo ya neema amani kwa hayo niliyoyataja. Nukta ya pili kuhusiana na sisi Waislamu na sisi waumini, inapotokezea fitna na inapotokezea balaa, kuna yepi ambayo tutakana tuyafanye? Kwa sababu dini hii ni dini iliyokamilika, imetupatia mwongozo katika kila hali na katika kila jambo. Qur'ani inasemaje? Sunna za Bwana Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam yatupatia mwelekeo gani pindi fitna inapotokezea, balaa inapokithiri, tuwatakana tufanye nini? Mwongozo wa kwanza ni kwamba suluhisho ya shida inayotupata au balaa inapokuja, mwanzo ni kumkimbilia Allah na kumwomba msamaha na kukithirisha ibada. Starting point is with Allah, kwa sababu twajua mwenye kuleta amani ni Allah na mwenye kuondosha amani ni Allah, wengine ni sababu. Sisi kama waumini tuamini ya kwamba kila kitu iko chini ya mipango ya Allah. Amani iko katika mikono ya Allah, riziki iko katika mikono ya Allah. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sasa ikikosekana amani, sehemu ya kwanza ya kuanza ni kumkimbilia Allah, fafirru ila Allah, na kumwabudu na kufanya amali za khairi na kukithirisha swala na sadaka na saum. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, badiru bil a'mali salihah, fanyeni bidii mupatilize na kufanya amali za khairi. Kwa nini? Fasatakunu fitanun ka qita'i al-layli al-mudhlim, itatokezea fitna ambazo zitakuja kama giza iwabebe mara moja. Kwa hivyo mwongozo wa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, kithirisheni kufanya amali za khairi, kwa sababu hizi fitna zikija yatavuruga kila kitu. Jambo la pili, fitna inapokithiri ni ujue ya kwamba hauna haki ya kugusa mali ya mtu wala damu ya mtu wala heshima ya mtu. Kwa sababu imekosekana amani, haimaanishi it's a free pass. Mali ya mtu chukua, unaitaka mpige, muue, mwibie, mbinti ya watu mchukue. La, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atoa mwongozo asema, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram, damu yenu, mali yenu, heshima yenu ni haramu. Usikaribie heshima ya mtu, mke wa mtu, binti ya mtu, usikaribie mali ya mtu, usikaribie damu ya mtu. Hiyo ndo mwongozo kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haimaanishi inapokosekana amani it's a free pass, fanya utakavyo.
Bado Ar-Rasul awaambia, these are things you can never touch under any situation. Katika mwongozo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayotupatia, kuwarudia ulama na kuwauliza hivi tunavyofanya ni sawa? Allah Subhanahu wa Ta'ala asema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Fitna imekuja, Ar-Rasul hayuko hai, huwezi kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukasema ya Rasul Allah, tuingie parliament, tuende State House, ni sawa. Hawako, Ar-Rasul hayuko. Waliobakia ni ulama warathatul anbiya, ulama ambao waliokuwa wanaorithi mitume Mwenyezi Mungu. Nenda kamuulize alim, kamuulize sheikh, niingie State House, niingie parliament, sheria inasemaje? Have you done that? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amejalia kwamba wasomi ndo wanaokuja baada yake, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Na hizi fitna zinapokuja watu hujua. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri asema innal fitnata idha aqbalat arafahu kullu alim wa idha adbarat arafahu kullu jahil. Fitna inapokuja ulama wanajua, wanaambia hii ni balaa inakuja, msifanye hivi. Hii ni shida inayokuja, msiende State House. Alim anajua, mwanafunzi wa ilmu anajua. Asema Imam Hasan al-Basri, inapokuja fitna na balaa ulama wanajua, lakini ikishapita, asema wa idha adbarat, na pindi ikishapita hiyo fitna, kila mtu ajua, kumbe ile ilikuwa ni fitna, ilikuwa ni balaa. Go back to your scholars. Wewe kama Mwislamu umepewa mwongozo, mrudie mtu aliyesoma. Je, hii inayofaa ni sawa ama si sawa? Fitna inapotokezea, hii ndo mwongozo kutoka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Katika mwongozo, kando na dua na ibada, kando na kulirudia ulama, kando na kukaa mbali na damu na mali ya mtu na heshima ya mtu, katika mwongozo ambao tumepewa ni kwamba usifanye haraka katika kufanya uamuzi, na uwe ni mwenye kuangalia mambo kwa utaratibu. Usiwe ni mwepesi wa kuwa ni mwenye kukubali maneno bila kuthibitisha maneno waeneza, utakuwa ni mwenye kueneza shari zaidi. Katika mwongozo Allah subhanahu wa ta'ala atupatia ni kwamba kuwa na subra katika baadhi ya mambo. Look at the bigger picture. Look at the bigger picture. Allah subhanahu wa ta'ala sema, waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan atasbirun wa kana rabbuka basira. Mwenyezi Mungu asema, nimewajalia nyinyi waumini au nyinyi wanadamu mtasumbuana, wengine watakuwa wakiwasumbua wenzao. Lakini Allah asema, je, mtakuwa na subra? Kuna baadhi ya mambo katika maisha you have no solution, ni kuwa na subra peke yake. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanayokukumba hauna suluhisho, ni kuwa na subra. Sasa wewe utavuruga mambo na nchi ichomeke, kesho wewe ukiwa refugee nani atakupokea? Do you think it's easy being a refugee? Waulizeni watu waliotoka Somalia, waulizeni ndugu zetu walioingia kutoka Ethiopia vita iliyokuwa juzi, waulizeni ndugu zetu waliotoka Sudan, waulizeni ndugu yetu waliokuwa South Sudan, waangalieni ndugu yetu waliokuwa Libya. Kijana ambaye aliyemuua Muammar Gaddafi akasema huyo atoke katika hukumu, akamua, he was a hero for one week. After one week ameingia depression. Kwa nini? Kwa sababu anaona ya kwamba mimi kumua Muammar Gaddafi, I was a hero for one week. Baada hapo nchi mpaka sasa haina mbele haina nyuma. Mupiganie haki yenu, hatujakatazwa. Mimi mmoja wao ninayepigania haki, lakini inapofika tunapokosa amani, that's a red line you don't cross. Nchi inapochomeka inaharibikia kila mtu. Yes, fight for your right, pigania haki yako, lakini inapokuja mahali nchi inaungua, take a step back. Take a step back. Na hii ni kuwa na hikma. Lakini kila kitu haribike, Being a refugee is not easy. Being a refugee is not easy. Na tunaposema hivi haimaanishi sisi ni waoga. Sisi si waoga, lakini twajua shida ya kukosa amani. Mwongozo kutoka Qur'ani na Sunna ni kwamba kuna mahali hufika, you have no option, ni kuwa na subra. And you look at the bigger picture. Katika mwongozo tunaopewa wakati wa fitna ni kudhibiti ulimi wetu, ndimi zetu kuidhibiti. Kando na hayo, kuwa ni wenye kuzuia habari isienee, habari mbaya. Si kila maneno utaeneza. Kila habari inayokuja kwako lazima uthibitishe, uconfirm hii ni ukweli ama ni uongo. Ayuha alahibba, Allah subhanahu wa ta'ala atoa mwongozo asema, ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini, anapowajia mtu ambaye hamumjui akaeleza juu ya jambo fulani imefanyika hivi au vile, Allah asema musieruke mukafuata maneno yake. Mtu ametweet ameweka kwa Twitter, mnakubali, hamumjui mwanzo, thibitisheni. Allah anasema hii ndio mwongozo kutoka Qur'ani tukufu. Mtu humjui, just because yuko katika Twitter na followers, akisema kitu mnakubali. La, Allah kwambia fatabayanu wa fil qiraati fatathabbatu, verify ni ukweli ama ni uongo, hasatan wakati wa fitna, kwa sababu kuna watu huwa na maslaha zao. Ayuha alahibba, mengi ningesema, lakini mwongozo wa mwisho nitakaotaja kulingana na Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba fitna inapotokezea waathiriwa hupatikana. Kuna wale ambao huuawa, kuna wale ambao huwa wagonjwa wakapelekwa hospitali, kuna wale ambao biashara zao huharibiwa. Mwongozo kutoka Qur'ani na Sunna ni kwamba waathiriwa lazima tusimame nao na tuwahurumie. Aliyekosa biashara iliyoharibika tunachanga, we toa toa toa, haya endelea na biashara yako. Hiyo ndo mwongozo. Anayekuwa mgonjwa yuko hospitali, amepigwa risasi, twaenda tumtolea damu kama yahitaji damu, kama ni pesa twatoa kusaidia kulipa bili. Anayekosa chakula twamlisha. Hii ndo mwongozo wakati wa fitna, kwamba tuhurumiane, hasatan waathiriwa. Baba ameuawa kwa familia, kuna mayatima, sema huu mtoto mimi nitachukua masulia yake ya fizi, ya duksi na pia ya shule. Musiba inapopatikana na fitna inapotokezea na waathiriwa wanapopatikana, mwongozo kutoka Qur'ani na Sunna ni kwamba ni wakati wa kushikamana na kuhurumiana, na aliyeathirika mambo yake yakamharibikia tusimame naye. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, mathalu almu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalu aljasad idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasad bisahari walhumma. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jinsi waumini walivyo ni kuwa wao ni kama mwili mmoja, namna wanavyoshirikiana, namna wanavyohurumiana, namna wanavyokuwa ni wenye kukaa pamoja, ni kama mwili mmoja. Sehemu moja ikiumwa, mwili mzima hukesha usiku. Aliyeumia mkono hawezi kusema mimi usiku nitalala mkono ibakie umie, mwili mzima utabakia macho kwa maumivu. Kadhalika waumini, anavyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kama wajua kuna mtu aliathirika katika biashara yake, usingoje aje kwako aliye, mwambie chukua hii kidogo, anza nayo, hii ndo mchango wangu. Wajua mtu ambaye ameathirika ni mgonjwa au ni mtu yuko hospitali, hii ndo mchango wangu. Hauna, nimekuja kutoa damu, nichangie katika damu. Hii ndo mwongozo kutoka Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati hauruhusu, Lakini nimetumia fursa hii kuangazia mambo mawili: umuhimu wa neema ya amani na mambo gani ambayo tutakana tuyafanye mimi na wewe kama waumini, kama Waislamu, fitna inapotokezea kulingana na mwongozo wa Qur'ani na Sunna. Tumomba Allah tufahamishe na tumomba Allah tujalie tufuate mwongozo huo. Ningesema mengi, lakini walillahi alhamd, khutba iliyopita Sheikh Ibrahim Lithome alizungumzia kwa mapana na marefu. Tumomba Allah atudumishie amani. Tumomba Allah atudumishie amani. Tumomba Allah atudumishie amani. Allahumma inna nas'aluka al-amna wal-iman was-salamata wal-islam wat-tawfiq lima tuhibbu wa tarda. Allahumma farij hamma al-mahmumin min al-muslimin wa nafis al-karba 'anil makrubin waqdi ad-dayna 'anil madinin wa fukka asra al-ma'surin warham mauta al-muslimin washfi jami'a marda al-muslimin. Allahumma aslih ahwalana wa ahwal al-muslimina fi kulli makan fi mashariq al-ardi wa magharibiha. Allahumma aslih ahwal ikhwanina fi السودان وفي جنوب السودان وفي الحبش وفي الصومال وفي سوريا وفي اليمن وفي فلسطين وفي كل مكان. اللهم أصلح أحوال إخواننا في كشمير وفي روهينجا وفي مشارق الأرض ومغاربها. اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم من أراد بنا وبالإسلام وبالمسلمين سوءا اللهم رد كيدهم في نحره. رب اجعل هذا البلد آمنا، رب اجعل هذا البلد آمنا، رب اجعل هذا البلد آمنا، رب اجعل كينيا بلدا آمنا. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان، اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان. معاشر المسلمين, kuna wengi ambao wana uzito, kuna wengi ambao wameathirika, kuna wengi ambao biashara zao zimeharibika, kuna wengi ambao wako na shida, kuna wengi ambao wamekosa kazi, kuna wengi ambao wamefutwa kazi. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja wetu ambaye anaye shida Mwenyezi Mungu amtatulie, kila aliyekuwa na haja Mwenyezi Mungu amtimizie, kila aliyekuwa na deni Mwenyezi Mungu amlipie, kila aliyekuwa na maradhi Mwenyezi Mungu ampe afya, kila aliyekuwa hospitali Mwenyezi Mungu ampe afya, kila anaingia katika kufanywa jaraha amalia na wanaofanya operation Mwenyezi Mungu awapatie afya. Allahumma rabban nas adhhib al-ba's washfi anta ash-shafi la shifa illa shifauk shifaa la yughadiru saqama shifaa la yughadiru alama. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. أيها المؤمنون، إن نعم الله عز وجل علينا كثيرة لا نستطيع عدها أو حصرها. قال تعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وقال تعالى: ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. قال الإمام ابن كثير رحمه الله: يخبر الله عز وجل عن عجز العباد عن تعداد النعم فضلا عن القيام بشكرها. أيها الأحبة، نعم الله كثيرة وآلاؤه عظيمة، لو جلسنا نعددها ما استطعنا.
لكن هنالك نعمة في غاية الأهمية وخطورة ربما لا نشعر بها، لا نعيرها اهتماما كثيرا. نعمة لا يستطيع فرد أو أسرة أو بلد أو أمة أن تعيش بدونها، نعمة لا يهنأ العيش بدونها ولا يقر قرار عند فقدها. إنها نعمة التي يبحث عنها الكثير، المسلم والكافر، الصغير والكبير، الغني والفقير. هي نعمة لا يوجد أعظم ولا أجل منها إلا نعمة واحدة، الإسلام. إنها نعمة الأمن والأمان. فيجب علينا إدراك قيمة هذه النعمة، وأن نتذكرها، وأن نعرف كيف نحافظ عليها، وأن نحذر من أسباب زوالها. هذه النعمة امتن الله بها على قريش حين أعرضوا عن دين محمد صلى الله عليه وسلم، فقال سبحانه: أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء. وذكرهم بأحوال الذين فقدوها من حولهم، قال تعالى: أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم. ثم جعلها لعظمها داعيا لهم إلى الإيمان، فقال جل شأنه: فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. أيها المؤمنون، حين خاطب المولى سبحانه صحابة نبيه صلى الله عليه وسلم ذكرهم أيضا وامتن عليهم بنصره لهم وإيوائه. قال تعالى: واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. أيها المؤمنون، إن من أعظم نعم الله عز وجل على بني الإنسان بعد نعمة الدين والإسلام نعمة الأمن والاستقرار. وإن حاجة الإنسان للأمن والاطمئنان كحاجته إلى الطعام والشراب والعافية والأبدان، كيف لا وقد جاء الأمن في القرآن والسنة مقرونا بالطعام الذي لا حياة للإنسان ولا بقاء له بدونه. وقد امتن الله به على عباده وأمرهم أن يشكروا هذه النعمة بالإخلاص العبادة له، فقال تعالى: فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. وقال تعالى في الوعد بحسن الجزاء وعظيم المثوبة للمؤمنين الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. أيها المؤمنون، إذا عم الأمن البلاد وألقى بظله على الناس أمن الناس على دينهم، وأمن الناس على أنفسهم، وأمن الناس على عقولهم، وأمنوا على أموالهم وأعراضهم ومحارمهم. ولو كتب الله الأمن على أهل البلد من البلاد سار الناس ليلا ونهارا لا يخشون إلا الله. وفي رحاب الأمن وظله تعم الطمأنينة النفوس ويسودها الهدوء وتعمه السعادة. قال صلى الله عليه وسلم: من أصبح آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. أيها المؤمنون، أول ما طلب إبراهيم عليه السلام من ربه سبحانه وتعالى بعد بناء الكعبة هو أن يجعل هذا البلد آمنا. قال تعالى: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. ويقول في آية أخرى: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال: ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. أيها المؤمن، فانظر هاتين الآيتين، فإبراهيم عليه السلام طلب في الآية الأولى تحقيق الأمن حتى يتحقق له عبادة الله، وأما الآية الثانية فطلب إبراهيم تحقيق الأمن لأن بلدا لا أمن فيه كيف تستقيم للناس في أرزاقهم. أيها المؤمنون، إذا اختل الأمن تبدل الحال، ولم يهنأ أحد براحة البال، فيلحق الناس الفزع في عبادتهم، فتهجر المساجد، ويمنع المسلم من إظهار شعائر الدين، وتعاق سبل الدعوة، وينضب وصوب الخير إلى الآخرين، وينقطع تحصيل العلم وملازمة العلماء، ولا توصل الأرحام، ويئن المريض فلا دواء ولا طبيب، وتختل المعيش، وتهجر الديار، وتفارق الأوطان، وتتفرق الأسر، وتنقض العهود ومواثيق، وتبور التجارة، ويتعسر طلب الرزق، ويتبدل طباع الخلق، فيظهر الكذب ويلقى الشح، ويبادر إلى تصديق الخبر المخوف وتكذيب خبر الآمن. باختلاف الأمن تقتل نفوس بريئة، وترمل النساء، ويتيتم الأطفال. إذا سلبت نعمة الأمن فشى الجهل وشاع الظلم وسلبت الممتلكات. أيها المؤمنون، وإذا حل الخوف أذيق المجتمع لباس الفقر والجوع. قال سبحانه: فأذاقه الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على نبيه المصطفى. أيها المسلمون، إن مكانة الأمن كبيرة، وكان نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم إذا دخل شهر جديد ورأى هلاله سأل الله أن يجعله شهرا أمن وأمان، فيقول صلوات ربي وسلامه عليه كما أخرج الترمذي في جامعه: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا أهل الهلال: اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى. أيها المسلمون، لقد أنعم الله على كثير من الأمم بنعمة الأمن، لكنهم لما كفروا بنعمة الله وأعرضوا عن شرع الله عاقبهم الله فبدل أمنهم خوفا، فلا تسل عما يحل بهم بعد ذلك. معاشر المسلمين، إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه، وثنى بملائكته القدس، وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. رب اجعل هذا البلد آمنا، رب اجعل هذا البلد آمنا، رب اجعل كينيا بلدا آمنا. اللهم أهله، اللهم اجعل هذا البلد آمنا. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى. اللهم اصلح أحوالنا وأحوال المسلمين في كل مكان. اللهم اصلح أحوال إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم عليك بأعداء الدين وعليك باليهود ومن عاونهم. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم واحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.